Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Utangulizi wa motor ya Dyson SV14. Eleza umuhimu wa motor katika utendaji wa Dyson SV14. Taja masuala ya kawaida yanayoweza kutokea na motor. Kuchunguza uthibitisho wa garantia. Kagua hati zako za ununuzi ili kuthibitisha muda wa garantia. Eleza jinsi garantia inavyofanya kazi na ni huduma zipi zinapatikana. Uchunguzi wa bure. Eleza hatua za kufanya uchunguzi wa bure wa motor. A. Kwanza, zima kifaa na kutenganisha. B. Angalia kwa makini sehemu za motor kwa alama za uharibifu au vumbi. C. Jaribu kugeuza motor kwa mkono ili kuona kama kuna upinzani. Taja alama za uharibifu wa kawaida kama vile kelele zisizo za kawaida au motor kutofanya kazi. Huduma ya kuchukua nyumbani. Eleza jinsi huduma ya kuchukua nyumbani inavyofanya kazi. Taja faida za kutumia huduma hii kama urahisi na uhakika wa huduma bora. Pata maelezo ya kuwasiliana na huduma za kuchukua nyumbani. Bei za ukarabati. Taja bei za kawaida za ukarabati wa motor ya Dyson SV14. Eleza mambo yanayoathiri gharama kama vile aina ya tatizo na sehemu zinazohitajika. Hakikisha unatoa maelezo ya ziada kama wanachama wa familia wanaweza kupata punguzo. Hitimisho. Kumbusha watazamaji kuhusu umuhimu wa kuzingatia garantia na kufanya uchunguzi wa mara kwa mara. Waambie watazamaji wajitayarishe kwa ukarabati iwapo watakutana na matatizo. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.